Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Kutokana na tabia ya maji kutuama katika maeneo ya Boko Bunju mvua zinaponyesha jijini Dar es Salaam, wananchi wa maeneo hayo wamesema kwamba suluhu pekee inayoweza kuwaokoa na adha hiyo ni serikali kutengeneza miundombinu ya uhakika, mitaro itakayopeleka maji baharini. Maeneo ya Boko Bunju yamekuwa kwenye adha hiyo kubwa ya maji kutuama na kusababisha madimbwi makubwa pale mvua zinaponyesha, jambo linaloathiri shughuli za maendeleo, makazi kwenye eneo hilo.
Kuna mitaro iliyowekwaga pale Boko, lakini ile mitaro yenyewe kwamba inakuwa nafikiri sijui imeziba, kwa hiyo inakuwa haipitishi maji inavyotakiwa. Kwa hiyo unakuta kipindi cha mvua ikinyesha mvua mfululizo aidha ya siku masaa mawili hivi, inakuwa kuna changamoto, maji mpaka anavuka yanapita juu ya lami kwenda upande wa pili wa barabara.
Bahati nzuri huko hakuwepo na athari yoyote zaidi ya maji tu kuzagaa zagaa. Hayana sehemu ya kwenda maji, lakini kwa kifupi hamna athari ambazo zimetokea kwa sababu ya mvua. Umeona eh?
Yaani ukiona mvua unajua sio siku ya kuuza, yaani ni siku ya kukosa hela. Na biashara zetu sio za kutembeza. Kwa hiyo mnakaa tu mnaomba Mungu mvua ipite, maji yaishe, wateja waje. Kusema za kweli, maji yakiwa mengi wateja hamna. Kwa hiyo tulikaa tu tunasubiria, na ndio mpaka sasa hivi hata ukiangalia nje ya duka unaona ndio yanaishia ishia kukauka, kwa sababu yale maji ni mpaka yapotee yenyewe, hayana pa kwenda, yakauke yani.
Tuendelee na Kurasa. Mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima amesema jeshi la polisi mkoani Kagera linaendelea na kumhoji mwenyekiti wa mtaa wa Omkituri kata ya Kibeta Gervas Nyomo mwenye umri wa miaka 32 kujihusisha na mauaji ya mke wake Conchesta Gervas mwenye umri wa miaka 31 yaliyotokea usiku wa kuamkia Juni 13 mwaka huu, kisha mwili wake kutelekezwa nje ya nyumba alimokuwa akiishi. Akizungumza wakati wa mazishi ya mwanamke huyo katika mtaa wa Kangwila kata ya Kibeta katika manispaa ya Bukoba, Sima amesema mume wa marehemu na wanafamilia wengine wanaendelea kuhojiwa.
Katika hali ya kawaida mtu unafiwa, mke wako yuko pale chini, amelala pale, wewe unadeki nyumba. Sijui, yani mimi ningekuwa najua na kihaya ningesema na kihaya. Yani jinsi ambavyo hili jambo linaumiza kweli kweli. Mimi nilichoka kabisa siku ile asubuhi. Ikabidi niondoke na jeshi la polisi liende kufanya kazi yake. Na ndio maana mume wa marehemu hatuko naye hapa kwenye msiba, akimsindikiza mke wake mpenzi. Na sisi tunaendelea kumzika. Sasa tuendelee kushiriki sisi, tumsindikize na tumzike, na sheria iendelee kuchukua mkondo wake.
Tunasikitika, lakini tunaposikitika huyu amekufa na aliyetenda tendo hili yupo. Je, sisi tunajifunza nini na kesho tutafanya nini? Kama tunaona aliyefanya hivi ni mbaya, basi matukio kama haya yasitokee tena.
Marehemu ameacha watoto watatu na mume mmoja. Watoto Kathleen, Conrad na Colin.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Alama za barabarani katika eneo la Mbezi Shule wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam zimeharibika, ikiwemo alama ya kivuko cha watembea kwa miguu ambayo imefutika kabisa na kuleta mkanganyiko kwa watumiaji wa barabara hiyo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa eneo hilo karibu wamesema alama nyingine imefichwa na miti na kuzitaka mamlaka kuangalia namna ya kurekebisha alama hizo.
Hapa cha muhimu hapo ni kuzingatia sheria za barabara, yaani waweke alama zake, warudishe, wachore, alafu na vibao vioneshe kama vinavyotakiwa, sio kabla au kinaonesha baa wakati kimezibwa na miti, wamejenga wameweka miti barabarani, maana kibao kinaonesha baa. Wakizingatia hilo, mbona kunakuwa vizuri hapo.
Toka hii zebra hii nini barabara service road ilipotengenezwa, wale walipomaliza kutengeneza service road waliweka hivyo vibao wakachora na zebra, lakini zebra imefutika, hatujaona ikija kuboreshwa tena kwa mara nyingine.
Yaani hilo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano hili swala lifanyiwe mchakato wa mapema, maana sasa hivi hapa kumeshakuwa barabara kubwa, kuna bajaji, kuna bodaboda, kuna magari. Isitoshe watoto wa shule hususan kama kipindi cha likizo ikishaisha hapa kunakuwa kuna changamoto.